Ahmed, kwanza hongera na pengine magoli haya, ushindi huu unaenda kwa nani?
Kwa wanasimba wote duniani kote ndio wanahusika na huu ushindi, ni ushindi kwa ajili yao.
Na dirisha dogo linakwenda kufunguliwa, pengine namna ambavyo kikosi kilivyo na timu inavyocheza, kuna tetesi au kuna kila sababu ya kuongeza chochote pale?
Ya, lazima tufanye maboresho kwenye kikosi chetu. Hatujakuwa na msimu mzuri sana raundi ya kwanza hii. Yes, tunashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, si aina ya nafasi ambayo kama Simba tunaihitaji, lakini vile vile hatujakuwa kwenye ubora ambao Simba tunautaka. Kwa hiyo kwenye dirisha dogo lazima tufanye maboresho kidogo, kuongeza watu ambao watakuja kuisaidia Simba kutimiza malengo yake. Hawa ambao tuko nao wameshapigana vita kubwa, wamepeleka timu kwenye hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima waongeze watu wa kuja kuwasaidia kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo dirisha dogo hili likifunguliwa, tutafanya maboresho katika maeneo ambayo tunaona yanahitaji watu kwa kupitia msaada mkubwa wa ripoti ya technical bench.
Pengine na kuna wengine ambao labda wataiaga Simba Sports kwa namna ambavyo wanazungumza Ahmed.
Ya, mwalimu akisema huyu hata kibaki siwezi kumtumia, tunaweza tukampeleka kwa mkopo sehemu fulani ama chochote ili mradi aondoke. Jukumu letu kama management ni kutimiza matakwa ya benchi la ufundi. Kwa hiyo wapo watakaoingia na pengine wapo watakaotoka, inategemea na mapendekezo ya mwalimu.
Wakati wanasema wengi wanakuja katika mchezo huu, taarifa kubwa imetoka, CEO ameamua kukaa pembeni. Ahmed, labda wanasimba wangetaka kujua nini ambacho kimefanya CEO kukaa pembeni. Pengine hiyo taarifa ipo, lakini kwako msemaji,
Ya, ni taarifa ya kweli. CEO ametangaza kujiuzulu nyadhifa yake baada ya mwezi mmoja kutokea sasa. Na uzuri ni kwamba ameeleza kila kitu kwenye barua yake ambayo ameiandika ama ameichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii. Ametaja sababu kubwa mbili zilizomfanya ajiweke pembeni. Kwanza ni kuwapa nafasi bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi Januari wawe huru kutafuta CEO wanayemtaka wao. Lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya mengine makubwa katika taasisi nyingine kama ambavyo amekuwa ameifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu mbili ambazo zimemfanya ajiuzulu ndani ya klabu ya Simba. Na sisi kama management tunasikitishwa na maamuzi yake. Kwenye taasisi akiondoka mtu imara lazima mpate masikitiko, lakini ni watoe hofu mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi imara ambayo tayari ina mifumo yake ya kiutawala, inafahamika kila mmoja na majukumu yake. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika, na jambo bora kabisa la kumpongeza CEO ni kwamba hajajiuzulu kwa short notice, ametoa mwezi mmoja kwa ajili ya kutoa muda wake yeye binafsi wa kujiandaa kukabidhi ofisi. Lakini vile vile kama haitoshi, kuna kazi kubwa mbili hapa ni lazima awepo kwa ajili ya kuzikamilisha. Kwanza ni usajili wa dirisha dogo, lazima usimamie huo usajili kuhakikisha kwamba Simba tunapata watu bora kwa ajili ya kuja kutusaidia. Lakini kubwa mengine muhimu zaidi ni kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi mkuu ambao unakwenda kufanyika Januari. Kwa hiyo michakato hii miwili mikubwa itakuwa chini ya CEO. Hii maana yake ni kwamba ikimalizika hii, CEO atakabidhi ofisi na baada hapo tunaamini kwamba atakuwa ameshapatikana mrithi kuja kuchukua nafasi yake. Inaumiza, lakini muhimu ni kuheshimu mawazo na maamuzi ya mtu kama yeye.
inakwenda kuathiri chochote katika mchezo wenu wa ligi kuu tarehe 18 katika dimba la CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Geita Gold?
Kama nilivyosema, Simba ni taasisi imara. Simba sio one man show. Simba ni taasisi ambayo ina mifumo yake, yaani kila mtu ana jukumu, anafahamu anatakiwa afanye nini kuisaidia Simba Sports. Kwa hiyo inauma tu, lakini ukweli ni kwamba hakuna kinakachobadilika, hakuna kitakachotetereka, na ndio maana natumia nafasi hii kuambia wana Simba kwamba wasihofu wala wasihuzunike, Simba yao iko pale pale.
Asante sana Ahmed.
Asante.
Shukrani.